Leo tuko hapa kwenye Monde Selection. Kwenye tunapata chance ya kutest bia za aina mbalimbali ili watu waelewe tu kitu gani Ndovu imeweza kufanya. Labda tungegeuka tungeangalia namba ya bia ambazo zililetwa kwenye mashindano haya na Ndovu ikaweza kupata medali ya juu kuliko nyingine zote. Ndio hivyo sasa, ukiangalia kuna bia nyingi, tuna bia nyingine ambazo ni zinatoka kwenye kampuni ndugu kama hizi Mose, hii Mose. Tuna nyingine kutoka, tuna zingine za Lesotho, Botswana na nchi mbalimbali ambazo zote ziko ndani ya SAB Miller. Na ukiangalia hizi ni bia nyingi sana, bia nyingi sana ambazo zilikuwa zimeletwa. Bia.
Kwa hiyo miongoni mwa bia zote hizi Ndovu imeshinda dhahabu.
Tena sio dhahabu tu, ni the grand gold, dhahabu ya juu kabisa kwenye mashindano.
Na kuona uko na mzee hapa.
Mpishi mwenyewe.
Huyu ndio mpishi wa hii bia. Mzee, hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje baada ya ushindi huu?
Hii ni sifa thabiti kwa wapishi wote wa bia wa Tanzania Breweries ambao mimi nawawakilisha hapa leo. Nadhani hii ni ushahidi tosha kuhusu ubora wa Tanzania Breweries products.
Unawaambia nini wanywaji wa Ndovu ukiwa kama mtaalamu?
Ninachowasifia wanywaji wa Ndovu ni kwamba walianza kugundua kwamba hii bia ni bora hata kabla haijaja kwenye mashindano.
Okay. Nashukuru. Na hapa nakuona umevaa koti rasmi ambalo linasema SABMiller Brewery Legend Africa and Asia. Hii ina maana gani?
Katika mfumo wa kampuni ya bia ya SAB Miller kuna utaratibu wa kutambua mchango wa mtu binafsi katika uzalishaji wa zao letu la bia katika fani ya engineering na brewing. Mwaka 2006 nilitunukiwa kupata awadi hii ya Brewery Legend kama Mwafrika wa kwanza katika SAB Miller Africa na Asia, ijapo baadaye walikuja wakapatikana mtu wa pili, but mimi nilikuwa wa kwanza.
Okay. Na Bwana Oscar, unaweza kuzungumziaje Ndovu ukiwa kama manager wake pale Tanzania?
Okay, asante sana because kwenye kulenga tuseme kwenye kazi yetu ya mpaka tukufikia hapa, kwa kweli ilikuwa kazi kubwa kuamua kuwa na chupa ambayo ni size hii mara ya kwanza, kuamua kuwa na bia ambayo ina foil na inakuwa na gold foil, na kazi yote hii ilifanywa kwa kulenga wanywaji wale ambao tulikuwa tunajua wapo na wangependa kupata bia ya aina hii. Of course hii bia vile vile imetengenezwa na Crystal Malt. Wengi naona watakuwa wanafahamu Crystal Malt ni malt, special malt ambayo iko tuseme kwenye bia naona za Kitanzania ndio pekee ambayo inaipa hii bia ladha of course nje ambayo vile vile ni ya kipekee. Kwa kweli
Asante sana, asante sana na hongereni sana.
That's one.
yes, Grand Gold.
Of course, yeah.
Even this Tanzania Grand Gold.
I'm the maker. Tanzania. Yeah.
He is a maker. SAB Miller legend, you see? You know SAB Miller?
Okay. That's mine. Mine. Mine.
He's
Mine. That's yours. Okay. Take a picture.
Chukua mzee.
Chukua chupa yako.
Unaweza wapige.
Okay. Tanzania.
Yes.
Tanzania.
SAB Miller. You know?
Okay. Congratulations.
Thank you. Wamefurahi wenyewe.
Come to Taiwan.